Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'an zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazozisoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haya ni mashindano ya pili makubwa ya usomaji wa Qur'ani ambayo mimi binafsi nimeweza kuhudhuria na nimeshuhudia mwamko mkubwa uliopo kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu miongoni mwa Waislamu nchini na wageni kutoka nje ya nchi. Ni jambo la faraja kuona jitihada zinazofanywa na taasisi zetu mbalimbali za Kiislamu, mashehe, waalimu na vijana wetu katika kushughulikia usomaji wa Qur'an. Kadhalika, jitihada za aina hii zina mchango muhimu wa kuandaa mashehe na waalimu wetu wa baadaye watakaoisimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Natumia fursa hii kuwapongeza washiriki wote, wazazi na waalimu waliowaandaa vijana hawa hadi kufikia hatua hii kubwa ya kuja kushindana katika ngazi ya kimataifa kwenye mashindano haya makubwa. Mwenyezi Mungu awajalie wote mafanikio na awalipe walimu wao fadhila kubwa za kusoma Qur'ani.
Kuanzishwa kwa mashindano haya na mpaka kufikiria leo kumeonekana mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu, na umepatikana ushawishi mkubwa sana wa vijana kukimbilia kuhifadhi Qur'an. Hili ni jambo la kushukuriwa na ni jambo zuri sana. Tuwashukuru Al-Hikma Foundation pamoja na wote waliofanya mashindano waliotangulia kwa kusimamisha mashindano haya makubwa na kutuletea washindani kutoka sehemu mbalimbali za Afrika pamoja na wasomaji wa Qur'ani waliokuja kwa ajili ya kupamba mashindano haya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kwa kweli, kama mnavyoelewa Waislamu, tumepewa kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho ni kitabu ambacho Mungu amesifu kwamba hakijiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Kitabun la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, ni kitabu kilichokamilika. Kama itakuwa hatuongoki kwa kitabu hiki, tusitegemee kuongoka baada ya hapo. Kama hatuwezi kufanikiwa kwa kitabu hiki, tusitegemee mafanikio ya aina yoyote baada ya hapo, kwa sababu kitabu hiki Mwenyezi Mungu amekisifu kuwa ni pozo na kinamtengeneza mwanadamu, kisha ni rehma kwa waumini. Wasia wangu na nasaha zangu kwa waalimu wa madarisi na mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na madarisi mbalimbali, sikwambii maimamu, tulete mabadiliko sasa ya kufanya kila madrasa sasa ifanye kazi ya kuhifadhisha Qur'an. Madrasa zetu nyingine zina upungufu wa kitengo cha tahfidhi al-Qur'an. Sasa umefika wakati kila madrasa iweze kuweka kitengo hiki cha tahfidhi al-Qur'an, na turudie katika mpango wa zamani. Ilikuwa watu wanafundishwa katika mbao, kisha wanahifadhishwa, kisha wanakwenda kuwaridhi wa walimu wao. Turejee katika hali hiyo kwa ajili ya kuweza kuilinda Qur'ani na kuiweka katika nafasi yake, na tuweze kufanikiwa katika dunia yetu na akhera yetu.
Ni mashindano ya 23 yaliyoshirikisha nchi 23 kutoka Afrika na mabara matatu mengine nje ya Afrika. Na hatimaye tumeona, tumesikia mshindi wa kwanza, bingwa wa leo aliyechukua milioni 15 na laki 9 laki 3 na 90 ni kijana mwamba kutoka nchini Misri. Hakika jambo leo limefana mno. Kama mwenyekiti wa mashindano haya niseme ya kuwa tulipoambiwa uwanja wa Mkapa una ukarabati ambao unategemewa kufanyiwa kuanzia April mosi, na tukaombwa na watu wa wizara kwa mwaka huu tutumie uwanja huu wa Uhuru, kwa kweli nilikuwa nina wasiwasi, na watu wa Temeke tunasema wasiwasi ndio akili. Na alhamdulillah Waislamu na Watanzania wamekuja kwa wingi, Ingawa kulikuwa na changamoto ya mvua, nayo kidogo ikaanza kunitia wasiwasi, kwa sababu sisi watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, hulisharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na ndio maana serikali ilivyoona Dar es Salaam pana dalili za kiyama, ikanyuti ikaskuti ikakimbilia Dodoma. Takbir!
Allahu Akbar.
Nilipoona mvua, sisi watu wa Dar es Salaam tunajuana, hatuogopi bodaboda wala baiskeli wala magari, hata risasi tukisikia mlio tunakimbilia wapi hiyo? Lakini mvua inaweza kusambaratisha watu wa Dar es Salaam. Nilikuwa nikisoma sana kimoyomoyo na kwa sauti, Rabbi simamisha hii mvua, Rabbi usituangushe, kitabu ni cha kwako, sisi ni watumishi wa kitabu chako. Kidogo tukapata mtikisiko, alhamdulillah, hatimaye mvua ikasimama na watu wakazidi kujaa. Na kwa mara ya kwanza nyinyi wewe mmeona uwanja umefurika mpaka pichi hii Waislamu na Watanzania wametumia mpaka majukwaa ya uwanja wa Mkapa vimeweza kutumika. Alhamdulillah. Kwangu mimi kama mwenyekiti nasema mwisho wa mashindano haya ndiyo maandalizi bora ya mashindano yajayo, na nimeshaanza kuumiza kichwa kwa kuwa mwaka huu tumefanikiwa kwa 100%, mwakani itakuwaje? Lakini naamini mwenye kitabu chake yupo hai daiman wa abadan na atatusimamia.
Abdurrahim Bakr Masud. Mashindano kwa kweli yalikuwa magumu sana, magumu sana kiasi kwamba wakati matokeo yanatolewa kila mtu alikuwa anadhania yeye anaweza kuwa katika washindi. Alikuwa magumu sana kwa mimi nilivyoona.
Hongera.
Allah, nawaahidi nitafanya jitihada zaidi hapa nishinde na mashindano mengine ya kimataifa inshallah.